Tena niliyoko mbele yenu ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi taasisi ya elimu ya juu tawi la CBE Dodoma. Nina yangu machache. La kwanza ni kumshukuru mkurugenzi wa kampasi yetu Dr. Kembo kwa kuweza kutufanyia sherehe hii. Inawezekana tukahesabu kwamba ni haki yetu kwamba tunatakiwa kusherehekea, lakini wengine baada ya kutoka tu kuandamana wamerudi majumbani. Sisi leo mkurugenzi wetu na management kwa ujumla wameona watupongeze. Makofi kwake tafadhali. Lakini jambo la pili ni kumpongeza mfanyakazi aliyechaguliwa kwa mfanyakazi bora Dr. Sama, sijui kama yuko hapa. Lakini pia napenda kusema kwamba si yeye peke yake ambaye ni mfanyakazi bora. Wafanyakazi wa CBE tawi la Dodoma wote ni bora, na tukiongozwa na mkurugenzi wetu ambaye anatumanage vizuri. Wakati wowote tunaitwa hapa tunafanya kazi, ndio maana hata naona makongamano ya kitaaluma yanafanyikia kwetu, kwa sababu kuna umoja na ujitoaji wa ajabu sana. Jambo linalofuata, naomba kuwapongeza wafanyakazi wote walioamua kujiunga kwenye chama cha wafanyakazi cha hapa ambacho ni THTU. Tuna chama kingine lakini mmechagua kwetu. Hongereni sana, na ambao bado hamjajiunga karibuni sana. Tuna makato ya 1% tu, lakini tuna faida nyingi sana. Ila pamoja na yote, THTU, RAU na SIJASA tunafanya kazi kwa pamoja. Mnapoona mapungufu mtukumbushe, tunapitiwa wakati mwingine, ila tunafanya. Swala jingine ni kumpongeza Profesa wetu Mjema kwa kustaafu. Baba, hongera sana. Kufikisha miaka 60 kwenye utumishi wa umma ni zawadi. Wengi ulioanza nao kazi, wengine hawapo kwenye kazi kwa bahati mbaya, labda kwa kuugua, wakapoteza viungo, wakapoteza akili, wakastaafu bila kutegemea, lakini wewe umefanikiwa kustaafu. Tukija kwenye swala la elimu, umeupiga mwingi, hatuwezi kusema tena kuzungumzia hilo. Lakini pia kwenye swala la jamii tunakuona ukisocialize. Tumekuona ukiwa umeenda Ngorongoro, tukatamani sana. Baada ya kazi zote hizi tunazozifanya kwa mwaka mzima, wafanyakazi unaowaona hapo kuna dhambi wanaipata ya kutamani, maana tunaambiwa tusitamani, lakini sisi tumekuwa na matamanio sana ya kwenda Zanzibar. Mkurugenzi wetu wa campus, tunaomba tutakapokuletea hii hoja, tunaomba utusaidie.
Mwakilishi wa LAU.
Asante sana mwenyekiti wa bodi. Mimi nitapenda sana kutumia nafasi yako kama nafasi, na wengine naweza nikatumia nafasi na jina, lakini yote usinihukumu kwenye hilo. Hii yote kutokana na unapokosea jina la mtu unaweza ukahukumiwa kwa namna moja au nyingine. Awali ya yote, napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mshikamano. Asante sana mwenyekiti wa bodi. Niliyesimama hapa ni katibu wa chama cha wafanyakazi mlengo wa pili, ambayo ni LAU, naitwa Constantine Martin Ligujeni. Profesa Mjema, ukiachilia nafasi ya elimu, nafasi ya kazi aliyekuwa nayo, umri wake, lakini alikuwa anapenda sana kumsikiliza kila aliyemfikia na kila aliyemwomba. Kwa hiyo hilo Profesa Mjema tunakusifu sana. Pengine ndugu wafanyakazi, tunawiwa. Mimi niingie kwenye maandiko. Wakati Yesu anasema sasa naondoka, mitume wake walianza kupata hofu kuwa tutaliwa na Wayahudi. Yesu akasema hapana, tutakuachia Roho Mtakatifu.
Profesa Mjema, baadaye nitamwomba mwenyekiti, uliyemwacha makamu wako yuko safi, anaendelea vizuri, ni kama Yesu alivyotuambia. Lingine tu mwenyekiti, nikikupendeza sana, wetu tuliokuwa naye sasa anakaimu. Tunaomba sana nafasi hii isiwe ya kukaimu, haipati. Nikiangalia sura zinapendeza, mwenyekiti wa bodi mama, mkuu wa chuo atakuwa mama, na mama ni mlezi kwa watu. Kwa hiyo ikikupendeza mwenyekiti, tunafurahi tumpate mama ili aendeleze yale ambayo Profesa Mjema ameachia. Tukipata mwingine tutapata shida sana. Kwanza kumzoea, hilo la kwanza. Pili kutembea naye. Tatu kumfundisha Mjema ameacha nini. Inaweza katupa wakati mgumu sana, lakini ikikupendeza itatufurahisha sana. Profesa, nikuombe sana. Lingine nimefurahi sana. Najua wakati naingia nikaangalia meza zote zina maprofesa hapo kuna daktari. Sasa hilo mkurugenzi wangu ni ishara ya kushikwa mkono kwenda huko. Naamini ukitoka hapa na wewe ni mwandishi mzuri utaandika sana, ili siku nyingine watu wasikae bila profesa hapo. Na hilo ni jambo la heri sana. Niliongea na kaimu mkuu wa chuo ukiwa Dar es Salaam, kwa Profesa Mjema ametoa madaktari wengi sana. Siamini wewe tena unatoa madaktari au masters, wewe utatoa watu wa uprofesa, naye akakiri hilo. Kwa hiyo naamini itaanzia kwako Dr. Kembo kwa mkurugenzi kwa Dodoma, ijapo Profesa Mnishi, kisha anza naye kumpika, yote ni heri sana. Mwisho, mwenyekiti wa bodi, sisi hapa tunaongea wafanyakazi wa chuo cha elimu ya biashara CBE Dodoma. Inawezekana pengine umebahatika Dar es Salaam au na kwingine, lakini tunaweza tukarudia ujumbe huo. Wewe ni kama rais wa CBE. Nasema rais wa CBE ni mwenye kutatua kile kinacholetwa kwako. Nimeanza na moja, utupatie mkuu wa chuo uliokaa naye pembeni. Mungu ikikumpendeza tuwe naye, tumevaa viatu pamoja, tuendelee naye. Hilo la kwanza. La pili, wewe una masilahi ya ndani, rais ana masilahi ya nchi. Basi madokezo atakayokufikia yakiwa halali na ukiridhishwa, basi kusiwe na ukakasi mwenyekiti, ili sote tufurahi. Wewe ni rais wa CBE, mimi naamini hivyo, lakini wengine wanaweza kaamini tofauti na hilo, sijui wanaishi wapi. Mwisho, Profesa, sitaki sana kukutaja, lakini naamini tumeshirikiana sana pale katika kila wimbo. Mkurugenzi mtendaji wa Trido. Hii sasa sitataja, ile nimtaje tu mkurugenzi mtendaji. Profesa, tukushukuru sana. Inawezekana mengi tumefanikiwa, mengi umekuta kuna mapungufu, wewe ni msaada sana kwetu. Usiishie tu pengine Profesa Mjema unamfahamu sana, akaja tani akasema kule siendi, ili zuri ngoja nikae nao. Karibu sana. CBE ni moja, CBE ni ya wote, CBE ni ya kujenga. Sote sisi tuko kwenye safari moja. Profesa Tandi, umelisi mema. Mimi mpaka sasa upo pamoja na sisi vyama vya ushirikishwaji, unatupenda. Yote hiyo ni misingi tukufu na baraka iliyotengenezwa na Profesa Mjema.